Ambaye pia anaendelea na itifaki zake, naye pia atakuja. Kwa awali nikuja kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali kwenu na kwetu sote wafiwa kwa msiba huu mzito ambao umetufika. Jambo hili ni kubwa sana kwetu wa Tanzania, kwetu ndani ya serikali, na kwa hiyo nitoe pole kwa Watanzania wote kwa ujumla. Nasema hivyo kwa sababu Watanzania wote wanafahamu mchango mkubwa aliotoa kwenye taifa hili, hata pia kwa serikali yetu, ndugu yetu Ruge ambaye ametangulia mbele za haki jana jioni. Baba mzazi na familia, kama ambavyo nimetangulia kusema, msiba huu ni wetu sote na imetugusa sana. Mbali ya kuwa tulikuwa tunafuatilia mwenendo wa matibabu yake Afrika Kusini, lakini wakati wote tulikuwa tunamwombea. Tulifanya hivyo kwa sababu historia yake kwetu upande wa serikali ni kubwa. Marehemu upande wa serikali amefanya kazi kubwa sana kwa kutafasiri filosofi ya viongozi wetu, na alianza kutoka awamu ya 4 ilikuwa inaongozwa na Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia awamu hii ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuchukua na kubeba dhamana ya kuelimisha umma, kuhamasisha Watanzania kutambua umuhimu wa uwepo wao kwenye nchi yetu kwa maana ya uzalendo, lakini ameshiriki kwa vitendo kuhamasisha Watanzania vijana wakiwemo kujitambua, lakini na kushiriki kikamilifu katika kutumia fursa mbalimbali ndani ya nchi. Ameweza pia hata kutoa mchango wake wa fedha na mali kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, na amezunguka nchi nzima, kila mkoa, akikutana na makundi mbalimbali ya Watanzania, akiwaeleza umuhimu wa kutambua nchi yao, hasa uzalendo kwa nchi yao, lakini kutambua fursa zilizoko ndani ya nchi na kuzitumia vizuri. Na mimi nasema kwa uhakika kwamba vijana hasa kwenye eneo hili walikuwa na kiongozi ambaye alikuwa tayari kuwaongoza na kuwasaidia. Tumekutana hapa si kwa furaha, bali ni kwa huzuni kubwa. Wito wangu kwa Watanzania wote, tuungane pamoja, tuendelee kumwombea marehemu kijana wetu, lakini tuungane pamoja kuendelea kuwataka wazazi wawe watulivu. Vifo hivi ni mipango ya Mungu na sisi sote tunaelekea huko. Kwa hiyo wazazi wangu, wanafamilia, watoto marehemu na marafiki wote kwa ujumla, hasa taja vijana wote wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumwombea ndugu yetu, tukiwa tunasubiri ratiba ya matukio mengine yatakayofuata, ikiwemo na ratiba ya mazishi wapi yatafanyika. Basi wakati huu tuendelee kuwa hapa tukiweza kuwafanya wazazi wawe watulivu na tusubiri ratiba, hatimaye tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Amina. Sasa nafahamu kuja kushirikiana nasi kwenye jambo hili. Kwa hiyo baba yetu, mama, ndugu, watoto, tuendelee kuwa watulivu. Mungu yupo, ataendelea kutupa imani, basi tuendelee.